Leo nakupeleka nchini Romania, nchi yenye wachawi matajiri. Kwenye microphone ni VOLDER bin Baijuka. Nimeanza kuwa mchawi tangu nikiwa na umri wa miaka 7. Nilifundishwa na bibi yangu na mama yangu. Wote wawili hawa walikuwa ni wachawi wakubwa sana. Sasa mimi naweza kuponya tatizo lolote tena kwa utulivu, upendo na amani. Ni maneno ya mchawi mmojawapo nchini Romania. Ni Mihaela Minka. Mchawi anafikia hatua ya kupata tuzo ya kuwa mpiga tunguri bora. Ni tajiri kweli kweli. Hana joka la kutema pesa. Ni mawazo yake tu, ambapo anaamini sana falsafa za zama za kale za Ulaya, Renaissance period. Historia inaburudisha na kustaajabisha pia. Asikudanganye mtu kuwa historia ni utopolo tu. Wachawi wa Ulaya wanapata fursa ya kupigwa picha. Wanavaa mavazi ya staha na ya kupendeza. Huenda ni waganga wa kienyeji, ila hujitambulisha kama ni wachawi, na pia wanalipia kodi. Mihaela Minka mwenye umri wa miaka 45 sasa ameanza kupiga tunguri akiwa na umri wa miaka 7, ambapo mama yake na bibi yake walikuwa ni wapiga tunguri wabobevu sana, ndipo wakamfundisha na yeye. Kwa mujibu wa tovuti ya NPR katika taifa la Romania, theluthi moja ya wananchi wake wanaamini katika mizimu na laana. Vile vile robo ya wananchi wake wanaamini kuwa ushirikina una nguvu kubwa sana, yenye manufaa na isiyo na manufaa. Lakini watu wengi hupenda nguvu iliyokuwa na manufaa. Bila shaka wanaweza kupiga tunguri hapa kwetu Tanzania ili vifurushi vya intaneti viongezeke kiwango kwa bei ya chini, maana wapiga tunguri wetu wameuchuna kimya. Mr. Africa analalamika tu mara pesa kaibiwa. Utani huu wa leo tuuache tu, maana haya hayanihusu. Lakini mitandaoni kulipoa sana. Romania ni nchi yenye wachawi wanaotambulika sana na pia hulipa kodi. Bi Mihaela Minka anasema kwamba baadhi ya watu nchini humo hawaathiriwi na uchawi, yaani wakipigwa tunguri inadunda. Wengine wanaona bora wanapoumwa kwenda kwenye tunguri kuliko kwenda hospitalini au kwa wachungaji kufanya maombi. Hiyo ni imani tu. Mtaalamu wa sociology Dani Sandu wa European University Bewa ya Florence anasema kwamba watu wengi mashariki mwa Ulaya wameathiriwa na ukomunisti. Hivyo katika maisha yao wanaamini kuwa mafanikio ya mtu hutokana na bahati kuliko juhudi zao wenyewe. Ndipo wengi wanawaendea wataalamu na kupiga tunguri kama Mihaela Minka ili kusafisha nyota. Dani Sandu anaongeza kusema kwamba watu wengi mashariki mwa Ulaya wanaamini kuwa mtu anaweza kuongoza maisha ya mtu mwingine kwa roho maalumu. Wanaamini kuwa ni nadra sana mtu kujiongoza katika maisha yake, hivyo huhitaji uangalizi maalumu kutoka kwa waganga wa kienyeji ambao hutambulika kama wachawi tu. Waganga hao huifanya shughuli yao kuwa ya kibiashara zaidi na kujipatia kipato kikubwa sana ambacho hulazimika pia kulipia kodi. Bi Mihaela Minka anasema kwamba simu yake inapaswa kuwa hewani muda wote, kwani ana uwezo wa kufanya kazi hiyo pia kupitia mtandao. Anapigiwa simu mara nyingi sana kwa siku. Anaeleza kuwa wateja wake wengi ni watu wa daraja la kati na matajiri. Vile vile watu wa hali ya chini pia humwendea kuhitaji huduma. Anaeleza kuwa wateja wake wengi huhitaji kusafishwa nyota zao katika mapenzi, afya na kipato pia. Vile vile wanasiasa nao humwendea ili kusafisha nyota katika siasa. Hapa kwetu Tanzania mnamkumbuka mtu aliyetia nia kugombea udiwani, na ile siku ya kupitisha jina la mgombea alibeba ndumba, na kwa bahati mbaya ndumba ilidondoka ukumbini na watu wote wakaiona. Lakini huu ni utamaduni tu. Katika maelezo yake Bi Mihaela Minka Anasema kuna aina ya uchawi ambao unaitwa black magic. Katika aina hiyo anasema kuwa wateja wengine humwendea ili aitekeleze hiyo. Black magic ni huduma ya kuangamiza kitu kama vile kutoa uhai wa mtu kishirikina. Anaeleza kuwa wapo wateja wanaomfuata na kumpa maelekezo kuwa avunje ndoa za watu au awaangamize kabisa. Wengine hutaka kuwaporomosha watu katika mafanikio yao. Ni ndani ya taifa la Romania unapata mambo kama haya. Ikiwa ulijua kuwa ni Afrika pekee, basi badili mawazo. Haya huwezi kuyakuta BBC, CNN wala DW. Ila kwa upande wa Afrika unaweza kuyakuta yakijadiliwa na vyombo nilivyotaja. Kwa upande wa huko kwengine ni nadra sana. Mihaela Minka anasema kwamba uwezo wa kutumia black magic anao wa kiwango cha juu sana kama alivyofundishwa na bibi yake, lakini alionywa kwamba haitakiwi kufanya kazi hiyo kwa nia kuangamiza zaidi kuliko kuponya na kuokoa. Hivyo anakuwa ni mwangalifu sana katika hilo ili asizidishe sana. Miaka kadhaa iliyopita nchini Nigeria, mganga wa kienyeji alisababisha kifo cha mteja wake ambaye alienda kuomba dawa itakayoweza kumkinga na risasi. Baada ya kupakwa dawa hiyo, mganga akasema, naomba nipatie bunduki yako kijana, nataka nifanye majaribio sasa. Baada ya majaribio yale, risasi ikapenya na kuua mteja. Ndiyo, hiyo ni black magic. Hata hivyo, kwa kuifikiria black magic zaidi ni kuwa ni nguvu za mizimu ya Afrika yenye uwezo mkubwa kwa kuangamiza. Pia Mihaela Minka anasema anafundisha ujuzi wa kazi hiyo, lakini hawafundishi wanaume kwa sababu wanaume wanakuwa na uchu wa kusambaratisha kila kitu kitakachowaudhi. Huwa anawafundisha wanawake tu na pia anawahimiza kuwa na huruma. Hapa Afrika kuna msemo kutoka Nigeria unasema, when a woman learn black magic, the whole village will die. Yaani mwanamke akijifunza kupiga juju, kijiji chote kinaangamia. Msemo huu kwa Romania ni kinyume chake. Basi kwa machache haya tumejua kuwa shughuli hii hufanywa na watu wengi sana. Namkumbuka pia mzungu Clever kutoka Ujerumani ambaye aliishi katika kijiji chetu cha Lundu kwa miaka mingi sana iliyopita na alijulikana kuwa na nguvu za asili. Kwa mfano, ukiwasha gari na kutaka kutoka, yeye anasogea analigusa tu gari kidogo hivi, hapo hutoki. Utachochea injini hadi uchoke, lakini hutoki hadi akupe ruhusa mwenyewe. Siku moja baba yangu ambaye alikuwa anafanya kazi nao akamuuliza Bwana Beberu, inakuwaje una nguvu za ajabu hivyo? Bruda Clever alikiri kuwa anatumia dawa za kishirikina kutoka kwao. Baba yangu akamuuliza, mbona sisi Afrika tukitumia mnatuambia kuwa tunamkufuru Mungu? Yule beberu akasema, hiyo ni falsafa maalumu ya kuwatawala wa Afrika. Jamani, tujitafakari sana. Kwenye microphone ni Anas Hamad, VOLDER bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.